Halo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri sana, kipindi kinachoitwa Pre-Marriage Talk au mazungumzo kabla ya ndoa. Kwa jina ninaitwa Isaac Edward Challo, ni mchungaji, ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia, lakini pia ni mshauri wa vijana hasa katika eneo la mahusiano, inapokuja swala la mahusiano kabla ya kuingia katika ndoa. Ni huduma ambayo nimeifanya kwa muda mrefu sana na mke wangu kwa takribani zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikihusika na kuwashauri vijana juu ya mambo ya msingi ya kufanya au vitu vinavyotakiwa kuvifahamu kabla haujaingia katika mahusiano ya ndoa. Na kimsingi huduma hii tunaita mazungumzo kabla ya ndoa. Nimekwisha kuandika kitabu pamoja na mke wangu kama unavyoweza kukiona, kinasema Mazungumzo Kabla ya Ndoa, kitabu ambacho lengo lake ni kuwasaidia vijana na mabinti ili waweze kufahamu vitu tunaita dynamics of marriage, yani namna ambavyo ndoa inatakiwa iwe au mambo yanayohusu ndoa, taarifa za msingi, taarifa sahihi ambazo mara nyingi sana vijana wengi huwa hawazipati au hawazifahamu. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri ambacho tutaendelea kukutana na wewe katika mfumo huu ili tuweze kukuhabarisha juu ya mambo ya msingi unayotakiwa kuyafahamu kuhusu ndoa. Tunaposema mazungumzo kabla ya ndoa, ambayo kwa Kiingereza tunaita pre-marriage talk, tuna maana ni mafundisho ambayo kijana kabla hajaingia katika ndoa, hajaoa au kuolewa, anatakiwa kuyafahamu mambo ya msingi ambayo anatakiwa kuyatekeleza kabla hajaingia, anayotakiwa kuyafahamu kabla hajaingia katika ndoa, na hata atakapokuwa ameingia katika ndoa, nini anatakiwa kufanya na nini hatakiwi kufanya. Tunapenda pia kuzungumza ni kwa nini tumekuwa na huduma hii inayoitwa Pre-Marriage Talk, yani mazungumzo kabla ya ndoa. Zipo sababu za msingi sana ambazo zimetufanya tujisikie shauku, mzigo wa kuweza kuwasaidia vijana kufahamu juu ya mambo haya. Sababu ya kwanza ni tumekuwa washauri wa masuala ya ndoa, na katika kuwashauri watu mbalimbali tumegundua pamoja na tafiti zinazofanywa na washauri wengine kwamba asilimia 80 ya watu wanaokuwa katika ndoa wamekuwa wakisema kwamba vitu vya msingi ambavyo tunaviongea hawakuvifahamu kabla ya kuingia kwenye ndoa, au walikosa mafundisho, walikosa taarifa sahihi ambazo zingewasaidia pengine kuweza kuhimili misukosuko ya ndoa ambayo huwa wanakutana nayo katika ndoa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watu wengi wanaingia katika ndoa wakiwa hawana hizo taarifa. Kwa hiyo sisi tukaona ni vizuri tuchukue hatua ya kuwasaidia vijana ili tuweze kupunguza ile asilimia 80 ambayo watu wengi wapo katika kiwango hicho hawajui, kwa wameingia tu bila kuwa na taarifa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaweza kuokoa ndoa kadhaa zijazo kabla vijana hawajaingia kwenye ndoa, wakapata taarifa sahihi na wakafanya maamuzi sahihi. Na kwa kufanya hivyo tunaepusha talaka. Tumekuwa tukifuatilia pia vyombo vya habari na hasa zile taasisi zinazohusiana na masuala ya jamii, familia, ndoa. Inaonyesha kabisa kwamba vijana wengi wanapooana huwa hawadumu kwa muda mrefu. Sana sana mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu wanakuwa wametengana. Na unapoendelea kufuatilia na kufanya utafiti unagundua kwamba sababu zinazowafanya watengane ni kwamba walikuwa hawafahamiani au walikuwa hawajui kwamba ndoa ina mambo yafuatayo ambayo pengine wangeyajua wangeweza kujipanga na kujiandaa. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba aha, ni lazima vijana waweze kufahamu. Lakini pia tumeamua kuwa na huduma hii au vipindi vya namna hii au mafundisho haya kwa sababu tunafahamu umuhimu wa ndoa. Unaposoma vitabu vya dini, Wakristo, Biblia, Waislamu Kurani na dini nyingine nyingine, utakuta kwamba maandiko matakatifu Yanatoa nini maana ya ndoa na makusudi ya ndoa. Lakini pia tukija katika swala la kijamii, tunagundua kabisa kwamba ndoa ndiyo msingi wa familia. Watu wote wametoka katika mahusiano ya mwanaume na mwanamke. Sisi wote ni product au ni zao la watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume, na baada ya hapo tunatengeneza familia. Kwa hiyo sasa ndoa ni msingi wa familia, na familia inapokuwa familia bora, familia imara, huwa pia inaleta jamii iliyo bora, jamii iliyo imara. Na jamii inapokuwa imara, jamii inapokuwa bora, pia inaleta taifa ambalo ni taifa imara. Kwa hiyo tukaona kwamba ndoa imara ni msingi wa vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapowekeza nguvu za kutosha kwa vijana kuweza kufahamu ndoa kazi yake na jinsi ilivyo na umuhimu mkubwa sana katika kustawisha jamii, katika kuleta taifa lililo bora, tukaona kwamba ni vizuri sana kuwekeza katika eneo hili, kwa sababu pia tunafahamu vijana, ukiangalia takwimu za taifa, takwimu za kidunia, vijana ndio ambao wanachukua asilimia kubwa sana. Kwa maana hiyo, tukiwasaidia vijana kufanya maamuzi sahihi, tutakuwa tumelisaidia taifa, tutakuwa tumeliponya taifa. Unajua, tunapokuwa na talaka katika jamii, talaka kwa maana ya kwamba mume na mke wameshindwa kukaa pamoja, wanaoathirika sio wao tu, sio mwanaume na mwanamke, wanaoathirika ni pamoja na ule uzao. Wanakosa matunzo, wanakosa mapendo au mapenzi ya baba na mama. Tunakuta kwamba kuna wengine wanatakiwa, inabidi walelewe na mama wa kufikia au baba wa kufikia. Kwa nini? Kwa sababu baba na mama walishindwa kukaa pamoja kwa sababu ya tofauti ambazo pengine kama wangezifahamu hata kabla hawajaingia katika ndoa, wangeweza kuziresolve, wangeweza kuzitatua au wangeweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa sababu hiyo tunaona huduma ya ushauri wa kabla ya ndoa ni muhimu sana kwa jamii, ni muhimu sana kwa taifa, ni muhimu sana kwa taasisi za kidini kama makanisa na dini nyingine, kwa sababu watu wote tunapokuwa tumeonekana mtaani tumetoka katika familia. Na kwa kuwa tumetoka katika familia, ile familia inaweza kuwa ni familia imara au isiyokuwa imara. Na hata uharibifu ambao huwa tunauona mitaani unakuta unatokana na mtu jinsi alivyokuwa amelelewa. Anaweza kuwa amelelewa katika misingi ambayo siyo ya kimaadili, na hivyo pia kunakuwa na matokeo yale mbalimbali. Sasa mahali sahihi pa kuanza kuitengeneza familia ni kuanza na ndoa iliyo imara, ambayo pia katika ndoa hiyo tunaanza kufundisha wajibu wa kila mmoja katika ndoa. Wajibu wa mwanamke ni upi? Wajibu wa mwanaume ni upi? Na kila mtu ajitathmini kwamba yupo katika nafasi ya kuweza kutimiza ule wajibu. Watakapokuwa wamepata mtoto, wajibu wa kila mmoja ni upi? Kumlea mtoto yule katika namna ambayo inategemewa na inatakiwa, ili naye pia aweze kuwa mwanajamii anayeweza kuwajibika kwa namna ambayo inategemewa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba hii huduma au ya mafundisho yaweze kuwepo. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya pili ambayo tumeiona kulingana na utafiti, lakini kulingana na maisha ya kawaida ambayo tunayaona kila siku. Tunaangalia katika jamii ambazo tunaishi, tunakuta kuna watoto wanaitwa watoto wa mitaani. Kimsingi huwa hakuna watoto wa mtaani, ni watoto ambao wamezaliwa na mwanamke na mwanaume. Wanaitwa kwa watoto wa mtaani kwa sababu wameshindwa kupata mahali ambapo wanaweza wakalelewa, wanaweza wakatunzwa. Na hii yote ni kwa sababu wale waliomleta yule mtoto duniani walikuwa bado hawajafundishwa, hawajaelekezwa, hawajasaidiwa jinsi ambavyo wanawajibika katika kuhakikisha kwamba wanaleta au kutengeneza jamii iliyo bora, jamii iliyo imara. Kwa hiyo tukiangalia katika eneo hilo tunakuta kwamba hii ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Lakini tunasema kwamba kijana anapotaka kuoa au kuolewa, yale ni maamuzi ambayo maamuzi yale yana athari kwa wakati huo au hata kwa wakati wa baadaye. Kwa sababu tunafahamu mtu anapooa au kuolewa kuna vitu vingi sana vinabadilika. Kwanza katika maisha yake binafsi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaishi peke yake, lakini sasa atakuwa anaishi na mwenzake. Na wanapokuwa wamekutana hawa watu wawili, kila mmoja ametoka katika mazingira mbalimbali, katika mila na desturi mbalimbali ambazo sasa wanapoanza kuishi kutakuwa na muunganiko wa watu wawili tofauti. Tunasema kwamba watu wanapokutana kwa ajili ya kuoa na kuolewa ni watu ambao wanakuwa wanatofautiana sana katika maeneo mengi. Eneo la kwanza tunaona kwamba ni watu wawili wa jinsia mbili tofauti, na jinsi ambavyo Mungu ametuumba wanaume na wanawake, tunaangalia vitu tofauti, tunafikiri kwa tofauti, tuna matakwa na utashi wa aina ya tofauti. Kwa hiyo kuishi na mtu wa jinsia tofauti kwa mara ya kwanza inahitaji kufundishwa, inahitaji kuelekezwa. Kwa hiyo maamuzi hayo tunasema kwamba yanamwathiri mtu yeye binafsi. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe kwamba anafanya maamuzi yaliyo sahihi pale anapotaka kumkaribisha mtu kuwa sehemu ya maisha yake. Lakini pia maamuzi yale yanaathiri hata maisha yajayo, kwa sababu pale inatokea familia na ile familia itakuwa na uzao na ule uzao unategemeana na maamuzi ya hawa watu wawili. Mara nyingi sana tunapokuja kukua na kuwa na ufahamu, huwa tunajikuta kwamba ni watoto au ni uzao wa familia ya watu fulani. Walikutana watu wawili wakakubaliana, na baada ya hapo wakaishi pamoja kwa taratibu ambazo zipo kijamii, taratibu ambazo zipo kimila, taratibu ambazo zipo kimaandiko, na wakajikuta kwamba ni watu wanaoishi kama mke na mume, na baada ya hapo sisi ndio tunakuwa product au tukio lile. Sasa maamuzi ya watu wengine yanakuwa na athari kwangu mimi ambaye nakuja kuwa nimezaliwa. Kwa hiyo kabla hilo zao halijakuwepo, ni lazima hawa wahusika wakaelewa, wakajifunza, wakaambiwa kwamba mnapoanza maisha mnaleta mtu mwingine ambaye uwepo wake unategemeana na maamuzi yenu nyinyi. Kwa hiyo kuamua kwa usahihi ni kitu ambacho ni cha msingi sana, ni kitu ambacho ni cha maana sana. Lakini pia maamuzi yale yana athiri hata familia, familia zile tunazotoka, kwa sababu mwanamke na mwanaume wanapokuwa wamekutana tayari wanaunganisha familia za aina mbili tofauti, familia ya mwanaume au kijana na familia ya binti. Tayari pale kunakuwa na mwingiliano. Na kwa jamii zetu sisi za Kiafrika tunasema kwamba tunaishi katika ile hali ya kijamaa, ni collective family, ambapo mnapoanza kuishi hamtaishi peke yenu. Hivyo mnapokuwa mmeanza, mnaweza mkaishi tu ile miezi ya kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, ikiwezekana hata mwaka, lakini baada ya hapo mtajikuta kwamba mna watu ambao mnawajibika kuwasaidia. Wanaweza kuwa ni watoto wa baba mkubwa, watoto wa dada, watoto wa kaka, au watu kutoka katika pande hizi mbili. Unakuta kwamba mnawajibika kuishi nao kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo au ni kwa sababu za kijamii kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji kufahamika, na vinafahamikaje? Ni vinafahamika kupitia mafundisho ambayo sisi tunaita mazungumzo kabla ya ndoa. Na lazima pia tuweke wazi kwamba ndoa ni nini na imekusudia kufanya nini, ili mtu anapoingia pale ajue wajibu wake na nafasi yake na athari za kuto kuweza kudumisha yale mahusiano ya ndoa, kwamba zipo athari ambazo sio za wao peke yao, bali zina impact hata watu wengine wanaokuwa wanazunguka au wanahusiana na wale wanandoa. Tunaishi katika nyakati na majira ambayo tumekwisha kuona kwamba vijana wengi wanapokuwa wanaoana hawakai muda mrefu pamoja, na kwa sababu hiyo kunakuwa na kama nilivyotangulia kusema hapo, kunakuwa na matokeo ya kutengana na watoto kuzaliwa na kulelewa na mmoja kati ya wazazi, na mwingine anapoenda kuolewa au kwa mtu mwingine, mtoto anaanza kulelewa na mzazi ambaye sio mwingine, ambaye mapenzi na uwajibikaji kwa yule Unakuwa sio kama inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo tunaviangalia kwa ujumla wake na kutoa elimu na ushauri ya kwamba unapoingia katika swala la mahusiano ambayo yatapelekea kufika mahali pa watu kuweza kuishi kama mume na mke, ni muhimu sana kutafakari, kufikiri na kuangalia kwamba je, nina uwezo wa kuwa baba? Je, nina uwezo wa kuwa mama? Je, nimeshapevuka kiakili, nimeshapevuka kimwili, nimeshapevuka hata kiroho cha kuweza kufika mahali ambapo nikabeba yale majukumu ambayo yanatakiwa au yanaangaliwa au yanategemewa katika ndoa. Sasa bahati mbaya sana swala la ndoa linachukuliwa kiwepesi sana, kirahisi sana. Vijana wengi wanapofika swala la ndoa huwa hawaangalii yale mambo ya msingi. Wanafika mahali ambapo wanaangalia kitu ambacho tunakiita external beauty, yani uzuri wa nje ambao sio ule unaobeba ndoa. Kwa hiyo hata tunapokuwa katika vipindi vyetu tunapowauliza vijana kwamba wewe unataka kuoa au wewe unataka kuolewa, hebu tupe sifa za huyo mwenzi ambaye ungetaka kumkaribisha katika maisha yako. Asilimia 80 hadi 90 ya waolewaji na waoaji huwa wanatoa sifa ambazo kimsingi sio zinazobeba ndoa, sio zinazoifanya ndoa iweze kuhimili ile misukosuko ya ndoa. Wengi huwa wanatoa sababu zile ambazo sio za msingi. Ukimuuliza kwamba ungetaka mume wako aweje, zitatajwa sababu au sifa kama nataka awe mrefu, nataka awe na kifua kikubwa, nataka awe na vitu vya namna hiyo, kwamba awe na zile sifa na mwonekano wa nje. Ni mara chache sana utakuta mtu anaongea zile tabia za utu wema, zile tabia za kwamba mtu ni mvumilivu, zile tabia za kusema kwamba ni mtu ambaye anawajibika, zile tabia za kusema kwamba ni mtu mwenye upendo. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi sana vijana wengi hawaangalii. Sababu hizi ndizo ambazo zinatufanya tuweze kuwa na mafundisho au kipindi au huduma hii ya ushauri wa kabla ya ndoa au mazungumzo kabla ya ndoa, pre-marriage talk. Na haya mafundisho ni mafundisho endelevu, na nikukaribishe tena kwenye kipindi kingine katika mfululizo huu wa kuweza kufahamu mambo ya msingi kwa ajili ya kuingia katika ndoa, pia kwa walimu wa vijana, wazazi na walezi. Tunawakaribisha sana kuweza kutufuatilia ili muweze kujua jinsi gani ya kuweza kuwasaidia vijana wetu katika taifa letu hili. Na pia unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook kama inavyoonekana hapo kwenye Facebook, YouTube na Instagram. Lakini pia mafundisho haya yanapatikana katika kitabu kinachoitwa Mazungumzo Kabla ya Ndoa. Na kwa wale wasikilizaji wetu ambao mnapatikana sehemu mbalimbali, bado mnaweza mkawasiliana sisi kwa simu ili vitabu hivi muweze kuvipata na kuvisambaza mahali pengine ili viweze kuwasaidia vijana kuweza kuwa na ndoa bora. Karibu tena katika kipindi chetu kinachofuata. Ninaomba tufuatilie, like na subscribe ili mara zote tunapokuwa tumeingia katika mafundisho haya uweze kuyapata na kuweza kufaidika nayo. Asante sana, tutaonana wakati mwingine.